Ngorongoro yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano ya kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda, mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa William Ole Nasha leo anagawa jumla ya mashine 13 za kusaga kwa vikundi 13. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi vilivyopata bahati ya kupewa mashine hizi leo na Mheshimiwa mbunge ni pamoja na vikundi viwili vya wazee ambavyo vinapatikana Waso na Loliondo. Vikundi hivyo vipo hapa leo, naomba asimame. Asante. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kuwa wanawake hawachi nyuma, pia Mheshimiwa mbunge amewezesha jumla ya vikundi 10 vya wanawake ambavyo vinapatiwa mashine 10, kila kimoja kitapata mashine moja moja. Tunategemea kuwawezesha wanawake. Kama tunavyojua, tukiwawezesha wanawake tunakuwa tumewezesha jamii. Tunategemea kuwawezesha wanawake, na tukiwezesha wanawake tutakuwa tumepunguza unyanyasaji wa kijinsia na wa mwanamke na mtoto wa kike kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashine hizi zinazokabidhiwa leo zimenunuliwa kwa jumla ya shilingi za Tanzania milioni 22 tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa Ngorongoro tunatoa shukrani nyingi kwa Mheshimiwa mbunge Ole Nasha kwa umuhimu alioona kuvisaidia vikundi na jamii kwa ujumla ili kukuza uchumi wa vikundi na jamii kwa ujumla ili kufikia Tanzania ya viwanda.
Lakini nichukue nafasi ya kipekee kumpongeza mbunge wa jimbo la Ngorongoro kwa kuwajali wazee katika kugawa mashine kwa vikundi zote 13. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Nasha. Mfuko wa jimbo unapata takriban milioni 50 kwa mwaka, lakini ameweza kutumia milioni 20 kwa ajili ya vikundi vya wazee pekee kwenye kata 13. Naomba tumpigie makofi. Lakini pia mimi niwapongeze sana ninyi nyote wazee mlioweza hata leo kuja hapa, kufika hapa kwa ajili ya kukabidhiwa mashine zenu. Mtambue tu kwamba kupitia halmashauri yenu serikali ya Magufuli inawajali wazee, inawajali kina mama, inawajali hata na vijana. Na ndio maana tuna mfuko wa wazee, tuna mfuko wa vikundi vya kina mama na vijana wanaoweza kukopeshwa kwa ajili ya kupata mikopo.
Mimi kama kiongozi wa chama wilaya ya Ngorongoro sina budi kumpongeza Mheshimiwa Rais, maadamu mkono wake ni mrefu, na ndio maana mpaka sasa hivi tunakabidhi mashine kwa vikundi. Pasipo kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, hata mbunge asingepata fedha hizi. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ngorongoro. Leo tunakwenda kukabidhi mashine 13 kwa vikundi 13 kwa miaka 4. Hii ni sehemu ndogo tu ya fadhili kwa vikundi vya wajasiriamali. Ninaamini kwamba vikundi vingine vingi vimeshanufaika na mfuko wa jimbo. Na zaidi sana idara inayoratibu kazi hii, kwa kweli mimi niwapongeze idara ya mipango, mnafanya kazi nzuri sana na bado hamkuweka doa mfuko wa jimbo, mnagawa fedha kwa wakati. Kwa hivyo kimsingi, na kila kinachoingia kwenye mfuko ule ninaamini kwamba inakwenda kwa 100% kwa wadau. Tuwapigie makofi idara ya maendeleo. Mfuko huu hauishii tu kwenye vikundi vya wajasiriamali, Hapana, imefanya kazi kubwa. Kwanza mkazitunze, muelewe kwamba ni kodi ya Watanzania ndio imewaletea, ikiwepo na kodi zenu. Kwa hivyo mkaelewe fika kwamba ni jasho lenu, lakini imerudi kwenu sasa. Sasa itakuwa si jambo jema mkapewa mashine hii mkaenda kuichezea. Lakini vile vile naamini yeye ni vikundi, kila kikundi ina uongozi wake. Daima panapo mafanikio ndio mwanzo wa migogoro, panapo mafanikio ndio mwanzo wa migogoro. Sasa twendeni tukadumishe upendo, nidhamu kwa ajili ya uwepo wa vikundi vyenu.
Mimi binafsi nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa Mheshimiwa mbunge, lakini vile vile heshima kubwa sana niipeleke kwa waheshimiwa madiwani. Jambo ambalo nawapa waheshimiwa madiwani ni moja tu. Ombi ni jambo moja, lakini kukubaliwa ombi lako vile vile ni jambo lingine tofauti kabisa ambalo ndio zito. Unaweza ukaomba na ukanyimwa. Ninaamini kabisa kwamba maombi ya kupata zana hizi za uchumi zilipitia kwenye kamati zenu za waheshimiwa madiwani. Kwa niaba ya wazee wa Loliondo na Waso, pokeeni shukrani zangu za dhati sana, na Mungu awabariki waheshimiwa madiwani. Tutoe tu ahadi kwamba tutavitendea vyema vyombo hivi, lakini vile vile nimshukuru afisa mipango na afisa ustawi wa jamii. Tunawaahidi, kwangu mimi binafsi naamini uzee ni tarakimu tu, umri, lakini bado tuna uwezo wa kuvifanyia kazi vitu hivi kwa dhati sana. Lakini vile vile niwaombe wazee wenzangu, mwanzo wa migogoro ni mwanzo wa kukumbatia madaraka. Utapong'ang'ania madaraka ya kumiliki vyombo hivi, lazima wenzako kwa upande wa pili watalalamika. Hebu tugatue madaraka, tuunde kamati za kusimamia hivi vyombo ili tupate madaraja ya kukemea hizo kamati. Tuking'ang'ania sisi wenye viti pamoja na wajumbe wa mabaraza kusimamia hivi vitu, tutakosa mahali pa kukoromea. Tuwape madaraka wazee wenzetu waweze kusimamia, na naamini kabisa kwamba tukiwapa madaraka hawa wazee watafanya vitu vya maana sana.